Wa mazingira na vyoo katika wilaya yao? Au hizi taarifa zipo kwa watu maalum kwenye maofisi? Wao wenyewe kama wananchi wanajua status, wanajua hali yao ya vyoo ikoje? Na kama wanajua mtazamo wao ukoje, wanasema nini? Wanawezaje kuconnect mwalimu na choo? Wanawezaje kuconnect modernity kwa maana ya usafi, ustaarabu na uleo na choo? Ndio maana tumewaweka hawa watu kama watu wa kisasa, wastaarabu, warembo, mamista wa kileo. Tunataka tusikie kutoka kwa Watanzania wa Butiama. Tukiwa tunajua watu wa Butiama ni wasikivu, ni waelewa, naomba tujadili taarifa ya hali ya vyoo katika wilaya ikoje, wasikie. Yule ambaye ameandaliwa tafadhali aje atusimulie, atuambie, Wanabutiama wasikie, wajadili hali yao.
Kaya ni 40,352. Idadi ya kaya zenye vyoo ni 31,833, asilimia 96.4. Idadi ya kaya zenye vyoo bora ni 15,991, sawa na asilimia 40. Idadi ya kaya zenye vyoo vya kienyeji stroke vya asili ni 22,942, sawa na asilimia 56. Idadi ya kaya zisizo na vyoo ni 1519, sawa na asilimia 4.
Naomba tujirekebishe na tubadilike.
Unadhani shida iko wapi?
Shida ni kwetu sisi wananchi, hatujali.
Kwa hiyo unadhani historia ya Mwalimu inaenziwa kwa kutokujali?
Hapana.
Hapana. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.